Min shaitani rajim. Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala sayyidil mursalin Sayyidina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Ama bado, ndugu zetu mnaotusikiliza katika YouTube yetu hii Bilal Online TV, tunawaomba msiache kulike, comment, kusubscribe, pia kushare kwa watu wengine. Leo tunamalizia mada yetu. Ambayo tulikuwa tukizungumza vituko na vitimbi vya Askofu Gwajima na mambo yake tulikuwa tumezungumzia, lakini leo ndio hii mada tunaifunga na sasa tutaendelea na mada nyingine. Na tulisema wiki katika ile YouTube iliyopita tulisema kwamba nani Bwana Gwajima ana maradhi na maradhi haya akiwa nayo mwanadamu basi kupona kwake ni tabu sana. Kwa hivyo tukasema kwamba tutayadhihirisha maradhi alionayo Bwana Gwajima. Kwa hivyo leo tunaanza kuyasema maradhi. Bwana Gwajima ana maradhi ya aina mbili, na kwa maradhi haya alionayo yatamletea matatizo yeye, yataletea tatizo kanisa lake, na ataletea matatizo watu wake, na yatawaletea matatizo hata wale washabiki wataingia ndani ya kudharaulika. Gonjwa la kwanza linalomsumbua Gwajima, shetani amemwambia kwamba wewe una akili nyingi. Kwa hivyo Gwajima ni mtu ambaye anajiona ana akili nyingi. Kwa hivyo katika society yoyote atakayokuwa, atataka lazima fikira yake ndio ikubalike na ifanyiwe kazi. Na hii yote ni vitimbi vya shetani. Shetani akikuweka mahali mpaka akikwambia kwamba we una akili nyingi bwana, hawa watu wote hawa huwezi kuwashindi kiakili, na we ile ikaingia ndani ya moyo wako, basi we lazima utakuwa sasa ni tatizo katika jamii. Kwa sababu gani? Kwa sababu hakuna mtu utakubali rai yake. Ukishatoa rai yako katika society yoyote, mahali popote, kundi lolote, hauwezi ukakubali rai ya mtu mwingine, kwa sababu wewe umeshahakikishiwa na shetani kwamba una akili nyingi. Kwa hivyo gonjwa alilonalo Gwajima la kwanza ni hili lililomkuta kwa bahati mbaya, kwamba anajihisi yeye kwamba yeye ana akili nyingi na hakuna mtu yani mwenye akili kuliko yeye. Na hii inachangiwa kufuatana na wafuasi wake. Wafuasi wake wamemkubali jumla, hawafikiri yale anayoyasema, hawayadhani lolote yale wanayosema, wao wanaingia jumla tu. Hata wakiambiwa kwamba haya bwana, ingieni mahali hapo na katika nyumba hiyo, hata kama kuna madhara, wao wataingia. Hili limechangia kumharibu Bwana Gwajima. Kwa hivyo gonjwa la kwanza alilonalo Bwana Gwajima, ana gonjwa la kujiona kwamba ana akili, na watu wote duniani wanaoleta matatizo, wanaoleta mfarakano, wanaotia nchi zao au mambo yao katika mabalaa ni watu wenye fikira kwamba wao wana akili zaidi kuliko watu wengine. Lakini pia gonjwa alilonalo jengine Bwana Gwajima ana gonjwa la kiburi. Yeye anajiona bora, haiwezi kuikubali haki ya mtu yoyote mwingine, hawezi kukubali. Haya nayo ni maradhi vile vile. Kiburi ni maradhi, na ndio maana katika dini yetu Waislamu tunaambiwa kwamba kiburi ni vazi la Allah Subhanahu wa Ta'ala. Yoyote atakayejipamba kwa vazi la kiburi, basi Allah Subhanahu wa Ta'ala atamfedhehesha hapa hapa duniani, na vile vile sio kwamba atamfedhehesha tu, na yuko mbele ya safari atamtupa ndani ya moto. Kwa hivyo majanga haya mawili alionayo Askofu Gwajima, popote atakapokaa, vyovyote atakavyosema, jambo lolote atakalokuwa yeye analiongoza pamoja na wenziwe, basi hilo jambo haliwezi kusimama, lazima litaharibika tu, kwa sababu shughuli zote na maana yote watu wanaambiwa washauriane, sio washauriane halafu rai tena zote zikataliwe, hata rai 10, hata 12, 20, zote zikubaliwe, iwe ya yule yule mmoja. Tusema hii nataka mie, hii hapana, lazima nifuatwe mimi, kama sikufuatwa mimi itakuwa hivi, fulani yuko hivi, lazima aingie hapa. Ndio maana utaona hata serikali pia anaipa maamrisho, kwa sababu anaona serikali yote haina akili, yeye ndio mwenye akili. Na kiburi yani ni kuikataa haki. Hata akiiona haki, madhala haki ile hakuitoa yeye, haiko tayari kwa upande wake, basi atapinga tu. Kwa hivyo kwa maradhi haya Kiburi, kwa maradhi haya kujiona kwamba ana akili nyingi, hili ni tatizo la jamii yoyote atakayokuwa nayo, na jamii yoyote atakayokuwa nayo, na watu wote watakaomkabili wajue kwamba wanakwenda kwenye matatizo tu.
Na ndio maana nchi yetu kama ingekuwa nchi yetu haina viongozi mahiri, haina watu madhubuti, hivi tayari tungekwisha kuingia ndani ya tatizo. Hakukubaliana na mawazo ya Kardinali Pengo. Bwana huyu hakukubaliana kwa sababu yeye mawazo yake kaona ndio bora zaidi. Kwa hivyo alivyotoa mawazo yake na bwana Kardinal Pengo alipotoa fikira yake, kwa sababu yeye shetani ameshamzoesha, ameshamchoesha kwamba wewe ndio mwenye akili zaidi, wewe ndio mbora zaidi. Na basi alivyoona mawazo sasa ya Kardinal Pengo hayakubali na hayakubaliani na akili yake, basi sasa ndio akaanzisha vita. Na mote ukimtizama huyu bwana, mote anaopambana, anapambana na watu ambao yeye hawakubaliani na fikira yake, na kaanza mpaka sasa, na atamaliza maisha yake ya dunia hawezi kukubaliana na watu. Na hata humo ndani ya kanisa yake, humo ndani ya kanisa yake watu wanabakia katika utulivu kwa sababu washakubali lolote atakalosema yeye, hata baya. Hata hivi alivyosema hivi, kanisa lake linaona akasema vizuri, na watu wake wanaona wasema vizuri, na pengine mpaka baadhi ya Waislamu wanaona kafanya vizuri. Sasa alivyoona kwamba bwana Cardinal Pengo hakukubaliana na fikira yake, sasa akaona huyu kumbe hana akili, huyu anakataana na mimi, anakataana na mimi. Ndio pale sasa ukamsikia kwa maneno mengi anasema huyu ni msema ovyo, huyu ni mtu wa porojo. Sasa nisikilizeni. Je, kasema bwana Cardinal Pengo ni mtu wa porojo. Sasa lakini porojo kasema yeye kamtukana, kamwita mtu wa porojo, asiyefaa, watu wote wamchukie, wasiwe na yote kafanya haya. Sasa tunaulizana na Cardinal Pengo na yeye engesema sasa asimame amjibu Gwajima na kama alivyosema, amtukane Gwajima kama alivyotukana, amshambulie Gwajima kama alivyomshambulia. Naambieni kanisa hizi mbili zingekuwa vipi ndani ya nchi yetu? Wapi wangetufikisha? Ndio maana tunasema Gwajima si kiongozi. Aliyokuwa kiongozi yeye ndio porojo, yeye ndio msema ovyo. Lakini Cardinal Pengo tunamsifu hapa, yeye alinyamaza kimya, na ndio inavyotakiwa uongozi, kwa sababu kama yeye angerukia akafanya vile, saizi nchi yote ishakuwa na matatizo. Wakristo wa kanisa Katoliki wangekuwa wanapambana, maanake yule bwana na watu wake wachache na washamkubali, na analosema yeye lolote wao wanalikubali. Na bwana Cardinal Pengo na yeye ana watu nini, kanisa lake ni kubwa sana na ana nguvu za kutosha. Sasa kama ingekuwa ni mtu wa porojo, kama ingekuwa ni msema ovyo huyu bwana Cardinal Pengo, naambieni nchi yetu sasa hivi ingekuwepo, ingekuwa vipi? Yaani ingekuwa nchi imeshaingia ndani ya balaa. Lakini bwana Cardinal Pengo ni mtu ambaye mwenye maarifa, alijua kwamba mimi sasa nikijibizana na huyu tayari mimi ndio nitakuwa nitalaumika, mimi ndio nitakuwa mjinga, mimi nitakuwa sifahamu uongozi na mimi lawama. Basi kwa hivyo yeye alikuwa anafahamu na akajua dawa ya kumaliza mambo haya ni kunyamaza kimya. Lakini bado yeye kwa kuwa hana akili, yule aliyonyamaza kimya ndio asema ana porojo, yule aliyonyamaza kimya ndio asema anasema maneno ya ovyo. Yeye aliyosema maneno ya ovyo anaona kasema sawa sawa. Kibri na kujiona kwamba wewe vile vile una akili nyingi kuliko wenzao. Kwa hivyo salama iliyopo, salama iliyopatikana kwa makanisa haya mawili, Katoliki na hili kanisa la Gwajima, imepatikana salamu iliyosababishwa na moja kwa moja na Bwana Pengo. Kama Bwana Pengo engejibu saa hizi ndani ya nchi yetu ingekuwa balaa, wala tusingekuwa katika hali hii, kwa sababu yeye ana watu tena wengi na kanisa lake lina nguvu sana. Huyu watu hana, watu walionao wachache, lakini jeuri yake kubwa, kiburi zake kubwa, pengeingia mapambano. Kwa hivyo tunataka watu wanaofahamu. Tunasema tunasaidia fikira hii kwa fikira ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Bwana Mtume anasema hivi, ukiwa kiongozi au usipokuwa kiongozi, we mtu yoyote utakavyokuwa, lakini anasema unapotaka kufanya jambo, basi hilo jambo lifikirie mwisho wake. Hii ni rai ya Bwana Mtume. Unapotaka kulifanya jambo, basi fatadabbara akibatahu, lifikirie mwisho wake. Nataka kufanya hivi, lakini nini matokeo ya mwisho yatakuwa? Sasa anasema Mtume, ukiona kwamba matokeo ya mwisho yatakuwa na kheri, hilo jambo lifanye.
Lakini ukiona matokeo ya mwisho yatakuwa ni shari tupu, basi hilo jambo liwache. Nadhani hikima hii haimo katika kichwa cha Gwajima, lakini hikima hii imo katika kichwa cha Bwana Pengo. Kwa hivyo usalama huu umepatikana kwa sababu Bwana Pengo ana hekima, ana hekima, ana hekima na ana maarifa. Kwa hivyo kutulia kwake na kunyamaza kwake ndiyo leo makanisa haya mawili yako katika amani na yako katika salama. Vinginevyo basi ingekuwa ni jambo la hatari, ndugu zangu. Kwa hivyo tunasema wafikirie sana, wafikirie sana hawa watu wa Gwajima, viongozi wa Gwajima, kanisa la Gwajima na wapenzi wa Gwajima, wafikirie sana mwendo wanaopelekwa na Gwajima. Wafikirie sana. Hawapeleki kwenye kheri, hawapeleki kwenye kheri. Kuna makanisa hapa yameshakaa zaidi ya miaka 70 yapo yanafanya kazi za dini, lakini hatujaona padri hata mmoja aliwahi kusimama kumtukana padri mwenziwe, askofu kusimama kumtukana askofu mwenyewe. Hii ya Gwajima, kanisa la Gwajima tunasema ni kanisa jipya, lakini tizama balaa inayotaka kuingia Tanzania sasa. Na watu wengi wanajidanganya, wanafikiria hivi eti Gwajima anafanya haya kwamba yeye anapenda Ukristo. Gwajima hapendi Ukristo, Gwajima anapenda kanisa lake. Ndio maana leo ukaona anashambuliana na Wakristo wenzake bila ya hofu, bila ya aibu. Na wasifikirie watu kama hili kanisa kama litapata nguvu eti makanisa mengine yatakuwa ndani ya amani. Maanake wengine wanafikiria huyu bwana fikira yake iko kwenye kanisa tu, pengine wapinzani wake wakubwa ni Waislamu, ndio wanavyofikiria watu wengi. Lakini huyu akaja akapata mamlaka, hatayakubali makanisa yote haya, yote hatayakubali. Kama ni mtu akuyakubali, angemheshimu Cardinal Pengo, angemheshimu. Lakini tizama alivyomtukana, tizama alivyomkejeli, tizama alivyomdharau. Lao Bwana Cardinal Pengo kama ingekuwa ni mtu mpuzi, mtu mropokaje, mtu ambaye hana fikra, hana mawazo, ingekuwa na yeye anafanana, na yeye ingekuwa anafanana kama hivi alivyo Gwajima, nchi yetu ingekushapoteza sasa usalama na ingekuwa pana balaa kubwa. Kwa hivyo tunawaomba watu wafikirie, wafikirie sana juu ya huyu mtu. Huyu mtu kwa kweli, kwa nchi yetu sisi tunasema Tanzania ni nchi ya amani. Tena Tanzania ni nchi ya amani ya kupigiwa mfano. Sio kwamba amani yeye ya juu juu, ya mfano. Nchi nyingi zimeshaingia ndani ya matatizo. Nchi nyingi sasa hivi zinamwaga damu, lakini sisi tunashukuru wanaohusiana na mambo ya usalama wanafanya kazi vizuri, na ndio maana tunapata hii salama. Kwa hivyo tunasema huyu bwana, wale wafuasi wake wakiwemo mashehe tunafahamu, wakiwemo na wengine wote wawe na tahadhari. Vinginevyo ikija ikiingia tatizo, huyu bwana ni mtu ambaye yeye anajiona ana akili nyingi na tena ana kiburi. Kwa hivyo hatokubaliana na mambo ya mtu mwingine, hatokubaliana, atataka afanye vile vile, na yeye fikra yake anataka kanisa lake liwe kubwa kuliko kanisa la mtu mwingine. Kwa hivyo atakuwa anacheza faul. Assalamu alaikum wa rahmatullahi.
Kwanza nalo ushauri wangu kwa mamlaka zinazohusika ni kufungua makanisa ya Ufufuo na Uzima ambayo mmeyafungia kwa haraka. Msipofanya hivyo, mimi nitarudi tena ndani ya siku 10 zijazo, nitarudi hapa, nitasema neno ambalo wote mtastaajabu. Narudia tena, kwa sababu makanisa yamefungwa injustly, yamefungwa bila kufuata haki. Kwanza, hatujapokea taarifa yoyote, we are not notified. Tulikuwa kwenye ibada tu ya Jumatatu, tunaona kwenye mtandao makanisa yamefungiwa, hatujui. Na ndio maana nikasema siku hakuna mtu akufungia kanisa. Tunashangaa usiku polisi wanakuja pale kufukuza watu ndani, kupiga watu kwenye ibada injustly. Na basically itakiwa tu waziri wa mambo ya ndani aandike barua ya kuondoa lile baada ya kufuata taratibu. Lakini ni hila hila, ujanja ujanja. Serikali ambayo kwa hakika inatakiwa itoe haki ndio inakuwa na ujanja ujanja. Why ujanja ujanja? Kwa sababu si unaona sasa mpaka leo tunapambana.
Kwa Dar es Salaam tunaona waumini wanahamahama hivyo, mikoa yote, wilaya zote, kata zote, waumini wanahangaika, utakupa kula. Kwa hiyo mimi nakiomba wahusika, fungueni makanisa haraka. Naomba, nimesema nimeomba, sisemi natoa maelekezo kwa sababu sina mamlaka ya kutoa maelekezo at stage. Naomba ndani ya siku 10 fungueni makanisa. Ndani ya siku 10 kuanzia leo, I'll come back here. Nitakuja kuzungumza kitu ambacho kila mtu atastaajabu, na hicho kitaamua tunaelekea wapi in 10 days kuanzia leo. Leo ni tarehe 15, probably tarehe 24 hivi au tarehe 25 I'll come back na nitawaambia, nitazungumza jambo ambalo kila atakayesikia atastaajabu, na mimi niko tayari. Mimi ukiona mtu anaongea amesema ametumwa na Gwajima na kudanganya. Gwajima huwa haongei kwa kutumia third party. Mimi huwa situmi watu kwenda kuongea, huwa naongea mwenyewe. Siamini kwenye ule unafiki kwamba huyu mtuma aongee. Mimi nikiwa na jambo naongea, nikiwa sina jambo siongei. Kwa hiyo cha kwanza ambacho nashauri, fungueni makanisa.